Polisi mjini Naivasha wamemkamata mwanamke mwenye umri wa miaka 42 kwa madai ya kuwaua wanawe wanne kwa kuwapa sumu. Miili ya watoto hao wenye umri wa kati ya miaka 2 na 8 ilipatikana imefungiwa ndani ya nyumba yao karibu na shule ya upili ya Naivasha jana mchana.
Vilio na huzuni vimetanda katika eneo hili mjini Naivasha. Kisa na maana, watoto wanne wanadaiwa kuuawa na mama yao.
Dadangu mkubwa ameua watoto wake. Hatujajua kiini chake ni nini, lakini ni kitu ambayo imetushtua sana, sababu hatukuwa tumegundua ama tumekuwa na dalili ya shida yoyote.
Nafikiria pia tuko na shida, inafaa si kama community, si kama jamii pia tukuwa tunaongeleshana. Mama kama huyu labda alikosa mtu wa kumwongelesha.
Inadaiwa kuwa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42 aliwapa sumu na kisha kuwanyonga wanawe.
Amepost kwa family WhatsApp group, alikuwa ametutumia picha za watoto. Kwanza nikashangaa ametuma picha kwa nini, halafu akasema tuombee watoto wake maana amewaua.
Miili ya watoto hao ilipatikana nyumbani kwao karibu na shule ya upili ya Naivasha.
Nafanya na yeye kazi, lakini sasa tulikuwa tumesimama kidogo sababu ya hili janga la corona.
Mwanamke huyo alikamatwa akiwa amejificha mtaani Kayole, Naivasha, na uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha mauaji hayo.